My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia nyanya kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Kama utakuwa una tumbo ambalo limekatika katika, au utakuwa una tumbo kubwa, au una tumbo ambalo linaning'inia kwa chini, au una kitumbo ambacho kinakukera sana, sio cha kawaida, tafadhali nyanya iko kwa ajili yako. Itakusaidia sana kupunguza tumbo lako ndani ya siku 3 tu peke yake. Ila kama utakuwa ni mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, please naomba subscribe kwanza katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia hii nyanya ambayo unaiona hapa katika video yangu. Kuna baadhi ya watu wanaweza kaniuliza kuwa nyanya ina kitu gani? Nyanya ina vitamin nyingi sana. Kuna vitamin A, kuna vitamin C, pia ina antioxidant ambayo iko ndani yake. Nyanya pia inasaidia sana kuweza kupunguza tumbo lako kwa muda mfupi ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua nyanya yako hiyo inawezaje kupunguza tumbo lako? Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ya kupunguza tumbo kwa kutumia nyanya tu ukiwa jikoni mwako. Karibu sana. Vifaa ambavyo unahitajika kuwa navyo, unahitajika kuwa na pilipili manga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pilipili manga ni nzuri sana kwa ajili ya tumbo. Pia unahitajika kuwa na asali. Hakikisha unapata asali mbichi kabisa. Epuka sana asali ambazo zimechakachuliwa. Kwa hivyo basi, hivi ndio vifaa ambavyo tutakavyovitumia katika kutengeneza dawa yetu ya kupunguza tumbo ndani ya siku 5 au siku 3 tu peke yake. Je, unajua unatengenezaje dawa yako hiyo? Chukua nyanya yako, ikate kiasi kidogo sana cha nyanya yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia unaweza ukaikata katikati, ila kwa mimi naikata kidogo tu. Baada ya hapo, tafuta kifaa chako ambacho utakachotumia kwa ajili ya kuweza kuisaga hiyo nyanya yako. Kwa mimi natumia kifaa changu hichi hapa. Tafuta sehemu ambako kuna padogo zaidi ili niweze kupata nyanya laini na nzuri. Kuna baadhi ya watu wataniuliza, je, ukiwa na blender unaweza ukatumia blender? Jibu ni ndio. Kama utakuwa na blender pia unaweza ukaisaga hiyo nyanya yako kwa kutumia blender yako, lakini epuka sana kuweka maji kipindi una blend ili kusudi kuweza kupata kitu ambacho tunachokihitaji. Ngoja tusage nyanya yetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, alafu pia nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kusaga nyanya yetu. Karibu sana. Baada ya kumaliza kuisaga nyanya yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa nyanya yangu itakuwa inafanana hivi. Nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo nyanya yetu inavyofanana. Tumepata nyanya ambayo imekuwa laini, imekuwa nzuri na pia imekuwa ambayo inayovutia kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu nyanya yangu ambayo tulioipata. Baada ya kumaliza kupata nyanya yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua kinu chako chochote ambacho uko nacho, na baada ya hapo chukua pilipili manga zako na uanze kupima vijiko 2 vya pilipili manga vyako na kuweka katika hicho kinu chako. Na baada ya kumaliza kuweka hapo, tafadhali tafuta kitwangio au watu wengine hukiita mchi kwa ajili ya kuanza kutwanga vizuri kabisa pilipili manga zako hizo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyotwanga. Hakikisha unapata pilipili manga ambazo zimesagika vizuri sana, zimekuwa kama vile unga au watu wengine wanasema kama vile powder, ndio itakuwa iko tayari kwa ajili sasa ya kuweza kutumia. Ngoja kwanza tutwange pilipili manga zetu, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kutwanga pilipili manga zetu. Baada ya kumaliza kutwanga kabisa pilipili manga yako itakuwa inafanana kama hivi.
Nadhani utakuwa umeiona namna ambavyo inavyofanana. Baada ya hapo, vifaa vyetu viwili tayari vimeshakamilika kuviweka vizuri kabisa. Sasa nitakuelekeza namna ya kuweza kuitengeneza dawa yako hiyo kwa ajili tu ya kuweza kupunguza tumbo lako. Wale ambao wana matumbo mabishi jamani. Tafuta glasi yako au kikombe chochote ambacho uko nacho, na baada ya hapo pima nyanya yako, ila upime vijiko viwili vya chakula hadi vijiko vitatu vya chakula vya nyanya yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyopima. Baada ya kumaliza kupima vizuri kabisa nyanya yako hiyo, kinachofuatia sasa utachukua maji yako na hakikisha maji yako hayo yawe maji ya uvuguvugu, ila kama yatakuwa sio ya vuguvugu yawe ya kawaida, ila usiweke maji ya moto. Weka maji yako hayo katika hiyo glasi yako. Baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo katika glasi yako hiyo, kinachofuatia sasa utachukua pilipili manga zako ambazo zimesagika vizuri kabisa. Utachota kijiko cha kwanza cha pilipili manga yako utaweka katika hiyo juisi yako, na pia utaweka kijiko kingine cha pili cha pilipili manga yako katika hiyo juisi yako. Kama utakuwa una ulcers, yani vidonda vya tumbo, una gesi au una acid, tafadhali weka robo ya pilipili manga katika hiyo juisi yako. Alafu koroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza hapo, utachukua asali yako, asali mbichi kabisa ambayo haijachakachuliwa, ambayo haina sukari, na utapima kijiko kimoja au vijiko viwili vya asali yako hiyo na kuweka katika hiyo juisi yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu hii. Hakikisha kipindi unaweka hiyo asali yako hauweki nyingi kupindukia, utaweka ile ladha ambayo itakuwa ni kwa umbali hivi fulani. Kwa hivyo basi ni vizuri sana ukaweka kijiko kimoja tu cha chai cha asali yako hiyo, na baada ya hapo koroga vizuri dawa yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha mchanganyiko huo umekorogeka vizuri, umekuwa mzuri na unaovutia. Chukua jagi yako au kopo yako au kifaa chochote ambacho uko nacho, chuja juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja juisi yangu. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa juisi yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyochuja. Kinachofuatia sasa, utachukua mfuniko. Kwa wewe ambaye utatumia jagi, utatumia mfuniko wako, utafunika vizuri juisi yako hiyo. Baada ya hapo, itingishe vizuri kabisa kwa ajili sasa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani juisi yako hiyo? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana tumbo kubwa, mtu yoyote yule ambaye tumbo lake limekatika katika, mtu yoyote yule ambaye tumbo lake linaning'inia kwa chini, mtu yoyote yule ambaye tumbo lake si la kawaida. Hivyo basi, anatumia juisi hii ya nyanya kwa ajili ya kunywa kwa sababu ya kupunguza tumbo lako. Je, unajua unakunywa muda gani juisi hii? Juisi hii utakunywa asubuhi lisali moja kabla haujala kitu chochote, na utakunywa jioni usiku, unamaanisha masaa mawili baada ya kula chakula cha usiku. Hivyo basi, utachukua juisi yako hiyo glasi moja, na hakikisha kutokunywa juisi ya baridi, ila unaweza ukanywa ikiwa ya kawaida au ikiwa yenye uvuguvugu. Hivyo itasaidia sana kuweza kupunguza tumbo lako kwa asilimia kubwa kabisa kwa kutumia juisi hii ya nyanya. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui nyanya inafanya kazi gani. Sasa leo nimekuambia nyanya pia inapunguza tumbo, na pia nyanya haifanyi kazi hiyo. Ukitumia hii juisi ya nyanya kwa ajili ya kupunguza tumbo lako, pia wewe mwanamke utaweza kurudisha maumbile yako kuwa mazuri na yenye kuvutia, na utaondoa fangasi zote. Utaleta mnato kwenye sehemu yako na kufanya wakati wote muda wote kuwa mwenye ladha katika hiyo sehemu yako kwa kutumia tu juisi hii ya nyanya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia juisi ya nyanya katika kupunguza tumbo kwa wale ambao wenye matumbo mabishi ambayo hayataki kupungua. Tumia juisi ya nyanya.
Tafadhali subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora kama hauja subscribe. Shika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushare video hii kwa watu wote ambao wenye matumbo makubwa. Share ili na wao waweze kujifunza. Tuonana video inayokuja. Bye bye.